Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Damien Evans. Watu watatu ambao ni maafisa wasimamizi wa kampuni moja ya kutengeneza jibini ukipenda cheese huko Limuru kwa jina la Brown Cheese Company wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kuwadhalilisha wafanyikazi wa kike wa kampuni hiyo kutokana na sodo ya hedhi iliyokuwa imetupwa pasipotakikana. Inadaiwa waliolazimisha wafanyikazi hao kuvua nguo hadharani kubaini aliyekuwa ametupa sodo hiyo. Mwanahabari Husna Mohamed anaarifu zaidi.
Wasimamizi watatu wa kampuni ya jibini ya Brown Cheese iliyoko Limuru wamejipata mashakani baada ya kudaiwa kuwalazimisha wafanyikazi wa kike kuvua nguo hadharani wakiwa kazini. Tukio hilo la kufedhehesha lililofanyika siku ya Jumanne linadaiwa kutokana na kupatikana kwa sodo kwenye pipa la taka kusikotakikana. Ndiposa walipolazimisha kuvua nguo ili kubaini ni nani hasa yupo kwenye hedhi ili awajibike.
Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliwe kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana.
Maafisa wa polisi wa Limuru wamewatia mbaroni wasimamizi hao. Waliokamatwa ni pamoja na meneja ubora wa kiwanda, meneja wa idara ya wafanyikazi pamoja na msaidizi wake. Washukiwa hao watafikishwa mahakamani siku ya Ijumaa. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Limuru Philip Mwania alionya dhidi ya udhalilishaji wa wafanyakazi.
Kosa watastakiwa nayo ni indecent act, ambayo ni makosa ya sexual offenses. Inaonekana ni kudhulumu wafanyikazi na ni kitu imekuwa ikiendelea. Nataka kuonya makampuni ile iko within the Limuru ambayo wanafanya vitu kama hizo ikome, na wakiendelea sheria itachukua mkondo.
Afisa wa fedha na utawala wa kampuni hiyo ya jibini Luke Kimathi, hata hivyo, amesema wameanzisha uchunguzi dhidi ya madai hayo.
The company is fully cooperating with the police and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kiambu Anwa Muratha naye pia amekemea vikali tukio hilo.
Hii kampuni ya Brown Cheese wachukuliwe hatua na hatua kali ambayo itakuwa lesson kwa watu wale wengine, hata ikiwezekana walipe hawa mama fidia.
Tukio hili linahujumu mafanikio ya sera ya Kenya ya kusimamia usafi wa hedhi mwaka 2019-2030 inayodhamiria kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana wote nchini Kenya wanaweza kudumisha usafi wakiwa na hedhi kwa uhuru bila unyanyapaa, kwa kupata huduma na vifaa vya hedhi na kutupa taka za hedhi kwa usalama. Husna Mohamed, KTN News, kaunti ya Nairobi.
Udhalilishaji wa aina gani huo?